Penzi la Diamond Platnumz na Zuchu kumbe bado linaendelea bana. Ukimya wao wa siku za hivi karibuni ulikuwa unaweka watu kwenye maswali sana, wanajiuliza kwamba hivi hawa watu wako wapi, au kwa vile tu lile suala lao la ndoa limeisha na hatujaona ndoa wala nini, ndio maana wameamua kukaa kimya, wanatafuta tuje na kitu gani kingine ama ni vipi? Sababu unajua mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz kumekuwa na kuhisiwa kwingi, ila wao wenyewe mpaka leo hawajathibitisha, na ndio maana imekuwa ni kitu ambacho ni ngumu sana watu kuamini kama kweli wapo. Na zungumza kwamba ili penzi bado lipo kutokana na posti ambazo Zuchu aliweza kuzishare kwenye Instagram page yake. Zuchu naye amekuwa ni katulivu kweli kwa kipindi hiki, hata kuposti mara kwa mara si hivyo, yani amekuwa ni mpole mpole. Bila shaka ni kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hata mavazi yake tunayaona. Sasa unakumbuka kuna siku Diamond Platnumz aliposti picha mpya kabisa akiwa katika vazi la kanzu, alafu Esma Platnumz akaposti ile picha akasema kaka yangu amevaa kanzu mpya ambayo amenunuliwa na wifi 1 2 3. Unafahamu zile zawadi zilivyokuja, watu wengi sana walifikiria kwamba Zuchu ndiye aliyemletea zile zawadi, kwa sababu kuna maneno fulani hivi ambayo aliandika, yale majina Zuchu anapenda sana kuyaita, na kuna siku aliwahi kumshukuru bebi wake kwa kutumia jina la Ruhi kwa kumletea zawadi. Sasa hivyo tena Diamond Platnumz alipopokea zile zawadi aliambatanisha na ujumbe huyo aliyempelekea zawadi, my Ruhi, my Habibi, ni majina ya kimlavidavi ambayo Zuchu anapenda kuyapokea. Kwa moja kwa moja watu wakasema hizi zawadi ni kutoka kwa Zuchu. Sasa alivyopiga picha na ile kanzu, kumbe bana siku ile hakuwa peke yake katika zile photoshoot, aliweza kupiga na Zuchu. Sema tu hatukuweza kuziona. Tuliweza kuona tu Diamond Platnumz mwenyewe kwa sababu alijiposti yeye mwenyewe na alipendeza kweli kweli, lakini kumbe aliweza kupiga na Zuchu. Zuchu jana ameweza kuziachia hizo picha, ikiwa ni Ijumaa Kuu, aliweka picha kama ngapi hivi, kama tatu, mapozi tofauti tofauti, tena sio mapozi ya mtu na bosi wake, bali mtu na bebe wake, yani mke na mume kabisa. Unajua wamekaa kiupole wenyewe kama kwenye mavazi yao swafi yanayompendeza Mwenyezi Mungu ya stara kabisa. Zuchu akiwa na baibui lake hapo na hijabu yake, lakini pia ni sare, yani tuseme ni rangi moja. Kuna hii nyingine hapa wamewekeana mikono, nyingine Zuchu amekaa kiaibu aibu. Yani unajua kuna mapozi fulani hivi ukikaa na boyfriend wako, yani kuna viaibu fulani hivi. Yes, ndo Zuchu ambavyo ameviweka hapo kwa Diamond. Sasa tunafikiria jamani, hata mwezi mtukufu jamani, huwa mko pamoja. Si mngesubiri tu mwezi upite huko, lakini hata kwenye hizi picha Diamond aliweza kuwepo. Mini Zuchu aliweza kuwepo na Diamond, na hizo picha hazikuishia hapo. Zuchu aliweza kuziweka kwenye Insta story yake, lakini baadaye Uncle Shamte akaja kuziposti siku hii ya leo. Bila shaka ameweza kuposti picha fulani hivi ambayo Diamond Platnumz yuko na Zuchu. Hakuandika chochote Uncle Shamte, aliweka tu hiyo picha. Hapa imenikumbusha kuna siku Uncle Shamte aliposti picha ya Zuchu pia akiwa katika vazi la stara, then akaandika mpole, mtulivu, msikivu, sio muongo mwanangu mie Zuchu, mashallah. Zuchu alicomment akasema baba. Kuna siku alimposti Zuchu hivyo, afu ilikuwa ni kuelekea siku chache tu ili jambo la Diamond lililokuwa anasema ndoa ndoa liweze kutimia. Kwa watu wakasema jamani, baba mkwe unamsifia hivi Zuchu kwamba yeye ni mpole, msikivu, mtulivu. Ina maana wengine wote waliopita walikuwa ni waongo, walikuwa sio watulivu, walikuwa sio wapole, walikuwa sio wasikivu, ama ni vipi? Kwa hiyo ule ukaribu wa hii familia kwa Zuchu na the way wanavyo mchukulia ndo ulitengeneza hali fulani vya watu kuifikiria kwamba Zuchu ndiye. Sasa leo hii pia yeye Uncle Shamte huyo huyo ameweza kuposti picha ya Diamond pamoja na Zuchu, wakiwa pamoja, pozi fulani hivi amazing. Uncle Shamte kuandika kitu, ila kwenye comment huku watu wengi sana walikuja wakacomment. Huyu anasema Kiki family, huyu anasema hiyo ndo kapo ya mwaka 2022, huyu anasema mashallah nimekupendeni, mwingine akasema kuna watu wanapata tabu kuwaona, huyu anasema nawapenda sana, moto unawaka soon. Huku anasema sasa hii picha walipiga saa ngapi? Maana kaka bosi alipanda ndege kwenda London baada ya kuoa. Of course kama unakumbuka hata Diamond aliweza kuposti hiyo picha akiwa amevaa kanzu hiyo, ni hata kabla ya kwenda yeye London na hata kabla ya ile event yake pale Pale Hyatt Regency siku ile ambayo walisema kwamba ni ndoa, kumbe sio ndoa. Aliingia tu ubia na I mean, aliteuliwa kuwa ambassador wa Airtel na mambo mengine kama hayo. Wewe anasema Zuchu ni kazuri kapole kanatulia, Simba muoe huyu binti mnaendana. Wewe anasema mashallah nawapenda. Mwingine akasema beautiful mashallah, waoane tu. Kwa kunapoelekea unaona kila mmoja sasa ni wanakuwa ni wanapendeza machoni pa watu. Yaani ni couple ambayo tayari blessings nyingi sana kutoka kwa Watanzania, kutoka kwa mashabiki zinamiminika, unaona. Wewe anasema mashallah, mkivaa stara mnapendeza sana. Wewe anasema Zuchu mbaya tu, yani kajifunga shungi shavu utadhani panya. Mwingine anasema mnataka kuvua jingine leo, umechaguliwa wewe uanzishe. Yani kuzua, I mean anazungumzia kiki sasa. Yeye anasema kwamba kwa nini mlitupiga na kitu kizito hivyo? Kwa wengi sana walicomment hapa, wanasema kwamba couple yenye nguvu mjini. Wanasema Uncle Shamte, you are the voice of the reason in the family, cheza kama wewe. Sijui kamaanisha nini. Yeye anasema so humble dear, have to choose this girl, should be good housewife. Yani kwamba yupo hivyo, angemchagua huyo mwanamke anaweza kawa mke mzuri sana kwenye nyumba. Wanasema kama watu vile jamani, kumbe sio watu. Wanasema mwanamke unatakiwa kuwa hivi kwa mume, yaani mwanamke unalegea na kaaibu kidogo pichani, sio unatoa jicho kaa nini bana, da mtoto wa Unguja we. Mwingine alicomment hapa akasema ile pozi Zuchu analipenda na mashavu yake kama paka jizi. Yeye anasema yani sasa hivi hamwezi kutudanganya kwa chochote kile, tushajua kuwa mnapenda kiki. Huyu anasema wanapendezana sana. Ukija huku huyu anasema sasa hivyo Uncle Shamte, sasa hivyo bila kiki hamuendi mjini. Na hivyo kwa wengi sana wamecomment hapa, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Zuchu aliweza kuziachia hizo picha wakiwa wawili, yeye na Diamond, na ni kweli Diamond sasa hivi hayupo, ila ni picha ambazo walizipiga hata kabla Diamond kuondoka zake London na hata kabla ya lile jambo lake pale Hyatt Regency. Ni kipindi ambacho kweli wametulia, yani hauoni zile mbwembwe mbwembwe nini, ngoja waanze kufungulia, yani ngoja Ramadhani iishe ndio tutakapo ona mambo mengi kweli kweli. Lakini hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Kumbe hiyo siku bana Diamond hakufanya photoshoot peke yake, japokuwa yeye Diamond aliziachia picha ambazo alipiga yeye peke yake peke yake, yani hakuposti akiwa na Zuchu, ila Zuchu ndo akaja kaziachia jana Ijumaa Karimu akaziweka hapo, tukasema la, kumbe siku hii mlikuwa wote mlifanya photoshoot kama baba na mama, mkavaa kabisa nguo sare zenye stara kuashiria mwezi mtukufu Ramadhan. Basi ni jambo jema, inapendeza na wengi sana wameshusha baraka zao kwamba jamani si waoane tu sasa. Uncle Shamte naye akaenda kuweka kidokezo chake pale kawaposti bila kuweka caption, lakini wewe mwenyewe mtu mzima unaelewa. Na nikijaribu kufikiria ile interview yake Diamond pale London na Salim Kikeke, ni kwamba alivyoambiwa ninasikia ni Mzanzibari, alicheka sana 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 sana, alicheka. Na mtu ukimuuliza kile kitu ambacho kipo alafu akacheka, basi jua ni kweli kipo. Yani lile cheko lake tunaona kabisa kwamba hapa kuna namna. Anyway, huyu ni Zuchu na Diamond Platnumz. Hizo ni picha mpya za kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, mtu na bosiwe. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe.